Good morning, good afternoon, good evening. Jamani, kwa hii kiti naye nimekaa sana. Niamue kutoka kidogo jamani. Guys, subscribe to Irene Nekesa 31. Kumbuka ni mama yao kama kawaida. Remember to subscribe, remember to share, remember to like. Yeah, so nimekaa kwa hii nyumba sana, mansion. Saa hizi ni mwezi mmoja na kitu jamani. Nimekaa kwa hii mansion naangalia sema we, lakini uzuri yenye iko hapa unaangalianga tu, ukitaka kuona environment unasimama hapo nje unaangalia tu vizuri, alafu unarudi kwa nyumba, utakuwa umekaa na jirani. By the way, kitu mimi sipendi kwa maisha, kitu sana sitafurahia ama sipendi mimi sana sana, hautainipata kwa mtu ama kwa kipanda pale nimepiga na kaa mshene, mimi siezangi. By the way, kitu ya kwanza nikitoka hapa, kama ni kwa duka, naenda duka, kitu yenye nimependa narudi, because una avoid mambo mengi sana sana, mambo mengi yenye haitakuwa inakupata ati oh, Irene amesema hivi, oh, Irene amefanya hii. Mm-mm. Kwa sababu hata mtu haelewi maisha yako, lakini si ati hauongei na watu, si ati uko na maringo. Hata kuna watu wako hapa wananiochi 100 ama 80% unapatanga wanakaa hiyo life, yaani unapata tu life yao, anaongea na watu anacheka. Mimi nikinipata hapo lakini kuna time, kuna limit, si ati utanipata tu ninaenda tu kama sina, yani ni kama hauna wakati hapo, shida itakupata. Itakupata kwa sababu ya nini? Utapata huyo mama mwingine anakopana fulani, wanasema hata Irene alikuwa. Hey, hiyo ndio sipendi hiyo, nayo ukinitafuta mimi hautanipata. Tuachane na hiyo, road back to studio guys. Karibu sana kwa studio, watu wangu wenye wananisupport kuwatch video guys. Remember sasa tumefikisha 1800 118,000 subscribers, road to 1 million guys. Please, kama unawatch hii video, before tuendelee, finya hiyo subscribe, finya hiyo bell, hiyo video isikupite. Yeah, tuachane na hiyo sasa. So guys, tunarudi kwa Kenya yetu, na niko na huzuni, niko na huzuni mwingi sana kama mzazi, ni pole yangu ikienda kwa watumishi Academy School. I'm so sad. I say poleni sana kwa familia zenye zimepoteza watoto wao. Yaani jana nilikuwa nakaa hivi na nikawatch hiyo uchungu nilikuwa nasikia watoto wakipepwa sanduku baada ya ingine, gari ikipita ingine inapita na hao wote wamekufa. Ni uchungu sana, ni uchungu sana kwa mzazi mwenye amelea mtoto kutangia zero, amesaliwa amefika form 4, kwa sababu wengi ni wa form 4 by the way, wengi wote I think walikuwa form 4 kama sijakosea, labda wengine walikuwa form 3 wawili tu ama mmoja, lakini the part of that wanafunzi walikuwa ni form 4, means walikuwa wanamaliza hapo kuingia college, lakini mtoto wako anakufa kifo ya uchungu because huyo mtoto hakugonjeka. Si ati useme ati mtoto amegonjeka labda ameteseka. Mm-mm. Ni ugonjwa yani ni ile accident inakuja ile unasikia imekuumiza roho kama mzazi, kama mzazi mwenye amezaa. Hata kuna wenye wachazaa, watu wanasemanga mtu kama ni mwanadamu ni mwanadamu. Wacha nikwambie, useme mtu mwenye hajazaa, mtu mwenye amezaa, wote wanasikia uchungu kama wanadamu. So I feel so bad, yani kwa uchungu, yani ninajaribu hata upate huyo mzazi, hata ujaribu kumwongelesha maneno mawili matatu, lakini unashindwa utaanza aje, because ako na ile uchungu ya huyo mtoto amepotea, ako na ile uchungu ile yote amespend imeenda, nani yani imeenda hivyo na imeenda forever and for good. So I'm so sorry, naombea tu Mungu wa amani awatie nguvu, kwa sababu si kawaida. Yani wacha nikuambie, si yani hata kusema tu kweli, hata kama tu au watu tunaongelesha kurudi normal si kawaida, because huyo mtu ako na uchungu, huyo mtu amepoteza matunda yake, amepoteza yani damu, sijui niseme nini, lakini wacha Mungu wa amani tu akuwe nao awatie nguvu. Na pia kuna wenye wako hosi wanaendelea na matibabu yake yao. So guys, wacha tuwaombee Mungu awaponye na warejee maisha yao ya kawaida. Nafeel vibaya kwa sababu kuna mzazi mwingine hapo, mtoto alifunjika miguu na mama yake akiwa anaenda kuangalia ile mkasa ilikuwa imetokea, nao walipata ajali na wakakufa. So means hana wazazi tena, na yeye pia amefunjika miguu, hatembei. Yaani ni uchungu tu yenye hata unasafikiria unashindwa hii ilitokea wapi. Shetani mkani huyu, ili happen tu from nowhere.
Yani siku yenye hata mtu hakutarajia, walikuwa tu wanafunzi wako sawa, wakakula vizuri na wakalala, kuamka wanaamka na mikasa ilikuwa imefanyika ile si nzuri. So kwa hiyo wacha tuombee Kenya yetu na kadhalika. Pia tunapata maafa, accident ni mingi sana kwa barabara. Watu wetu please, kama uko na gari na kama pia unaenda, yani kama uko na gari na pia kama uko kwa gari uko na driver na ana overspeed, ni vizuri kuongea. Na pia kama uko na gari lako pia kuwa mwangalifu katika barabara, because hii barabara imejaa vitu mingi, magari ni mingi na kila mtu anaenda afike on time, so be careful too. Yeah, tuachane na hiyo sasa guys, tunarudi back kuongelesha watoto wetu. Tutafanyaje hao watoto wasichome shule? Tutafanyaje watoto wasifanye hizo vile vitu kubwa kubwa tunaona? Unajua sasa mtoto anaweza kuambia kitu na ushangae ni nini anakuambia. Unaweza pata mtoto ati mtoto wangu amechoma shule, amechoma aje? Na nyumbani unakaanga na mtoto vizuri, unamuita mtoto, mnakaa tu vizuri, mnacheka, mnaongeleshana vizuri, inafika aje mtoto anashikia mwenzake hata kisu shuleni? So guys, sometimes wacha niseme kama wazazi, kwa upande mwingine tumesahau kukaa na watoto. Tunafaa kuwaongelesha kwa njia gani? Kitu ya kwanza, wewe kama mzazi unakaanga na mtoto wakati gani? Kuna wazazi wengine tunatokanga asubuhi, tukitoka saa 12, tukitoka saa 11 ya asubuhi tunarudi saa 3 ya usiku. Watoto uliacha kama analala, unarudi tena kama amelala. Kama mzazi unakaanga wakati gani ukiongelesha mtoto wako, ama unajua mtoto wako anakaanga na marafiki wa gani, ama mtoto wako anafanyanga nini? Because unaweza kuwa mtoto wako ni mzuri, wacha nikwambie, watoto nao ni pretender my friend, na hakuna mtoto mwenye anaweza shikia nguo niseme huyu mtoto ni anakuanga mzuri, ati mtoto wangu ni mzuri. Lazima ukae nao ujue mtoto behavior zake, ujue anatembea wapi, ujue anakula nini, because mtoto anaweza umwacha hivyo, alitoka anaenda kwa marafiki, hauwezi jua ameenda kwa rafiki gani, ufuatilie ujue hata huyu rafiki anakujanga na ako aje. So kama wazazi sometimes kuna wakati tumesahau kukaa na watoto, na ndio nilikuwa tu ni ombi langu kama mzazi pia, kwa sababu ya ile mikasa zinatokea sana. Kuna wakati sometimes pia sisi tunaachilia watoto wetu, kwa sababu mtoto akienda boarding, ah, wewe unanisumbua hata nitakupeleka boarding. So kama anakusumbua nyumbani, umpeleke boarding, unatarajia nini itatokea huko? Kwa sababu board, nyumbani amekusumbua mpaka unampeleka boarding. Ah, day scholar, hapana, lazima nikupeleke boarding. Sasa boarding ndio atakuwa worse because huko hakuna mtu atamcontrol, atafanya kitu yenye anataka, alafu atapatana wenye sasa pia wameshinda wazazi wao, wanakutana wakishikana hapo wawili watatu, ndio inakuwa wazi. So kama mimi mzazi, ni wakati wetu wa kukaa chini na watoto wetu, kuwazungumzia, kuwaeleza, kuwaombea. Kitu ya kwanza pia wacha tuwaweke kwa Mungu kwanza, because bila Mungu hatuwezi. Bila Mungu yeye anatupea nguvu, ni bila Mungu ni yeye anatuongoza kwa kila jambo, kukula, kukunywa. So lazima tumtangulize. So kama wewe ni mtoto mzazi, lazima ukae na mtoto wako ujue huyu mtoto wangu anataka nini. Sometimes kuna mtoto anakaa tu alafu anaona ah, si mama hayuko, atafanya kitu yenye anataka, alafu atatumia venye anataka, kama ni madawa atatumia because hauko. Kama umetoka asubuhi, ukirudi jioni, utajua mtoto kweli anaendelea aje? Hapana. Na mtoto atakwambia ah, mama tuko sawa nini. Siku yenye mtakutana na yeye ni Sunday kama leo, ama Sunday ingine, ama Saturday, ama siku yenye utakuwa leave. Unaona, ndio mtakutana na yeye siku mbili tatu, na hiyo siku labda utakuwa unampeleka, labda mnaenda mahali, leo nimetaka tu kuwa treat niwapeleke mahali. So unaona pia yeye atakuwa mzuri because hiyo wakati hata mjai kutana mahali pabaya, ah, ni kuwapeleka out, kutembea nao, kufanya nini tena. Ukirudi leave yako itakuwa imeisha, ni kurudi shule, sorry, kurudi kazini. So kitu ya kwanza naomba wazazi tukae na watoto wetu tuwaongeleshe na tujue to have time, tunatafuta tu time. Unajua mtoto wako anakaaje, mtoto wako anaenda wapi na anatembea na nani. Hiyo itatusaidia sana kwa maisha yetu because tukiwaendelea kuachilia dunia yetu inaenda kuwa mbaya. Nili appreciate sana, kuna shule ilikuwa Bondo. Huyo mtoto akasema, sasa hata nikichuma shule yetu niiletee shida, na ili hali mimi mwenyewe hata sijavaa vizuri, yaani maisha yangu iko hivyo, kumaanisha maisha yangu itaharibika tu hivyo. So yani nikaona huyo mtoto na nikasema wow, kuna mtoto ana reason, na kumaanisha background ya huyo mtoto iko tofauti sana, wazazi wake wako tofauti.
So saa zingine unapatanga oh, mzazi anakuwa strict kwa huyu mtoto, lakini wacha tukue kwa strict kwa njia mzuri, tusikuwe kwa strict kwa njia yenye unaachilia mtoto wako. Unajua kuna mzazi anasema niko strict sana, lakini kuna wakati amelemewa. Kuna wakati na mtoto akiongea kuna matamshi anaongea mbaya, lakini anasema ah, achana tu na mtoto huyu anakuanga hivyo, huyu anakuanga hivyo. My friend, tafuta mwiko kwa kitchen, toka na mwiko, si ati anakuanga hivyo. Saa zile mtoto anatoka chini, unaona kama kwa mfano mimi nimeshalea watoto wengi sana katika hii Kenya na ninajuanga kuna watoto watukutu. Sisemi ni wabaya, ile mazingira wamelelewa, ile mzazi wake alianzisha. Mimi hata nikikuja kwako nikilea mtoto sitamchange because kuna ile background amekaa. Ukiona mtoto akianza tabia mbaya akiwa miaka 2, huyo mtoto hataki kuambiwa. Huyo mtoto ni wale yani ni yule mtoto anakujibu kitu yani ni kama hataki yani anafanya vitu zile tofauti tofauti. Akifika miaka 3 ni yule mtoto anakuongelesha, anakutusi na anakukimbia, hata haswa kutusi wale wasichana wa nyumba, kusema hivyo. Huyo mtoto atazoea hivyo, kwa sababu akinitukana nikuje nikuambie, "Madam Boss, huyu mtoto amenitukana," hauwezi chukua sababu yoyote. Kesho yake tena ni hivyo hivyo, the same same. Kesho yake upate amechapa mwenzake na amemuumiza, unaambiwa ripoti, unasema achana na mtoto wangu, mtoto wangu si mbaya. So the more unaachilia hivyo, the more anamea. Wacha mtoto tuanze kumdiscipline. Wanasemanga ukitaka kunyoosha mti inyooke vizuri, lazima uitengeneze. Unaonanga zile matunda zinaitwa passion fruit. Zile passion fruit ukitaka matunda izae vizuri, lazima uitengeneze, uweke stem, alafu ufanye nini, iweze kutambaa juu, ikae vizuri, ndio ipate jua, izae matunda. The same same na tomato, nyanya. So kama utaiachilia chini, kumaanisha itaenda chini alafu itatambaa, utaona matawi mingi, lakini hakuna kitu itaweka because haina ile jua ya kufika vizuri. Lazima ipate kitu inaitwa supporting juu iweze kuzaa matunda vizuri. So kama wewe mtoto hautamsupport akiwa mdogo, means akifika juu atachikunja, na kukuchikunjua ni ngumu sana. So itakuwa ni ngumu kama we mzazi, utashindwa kumlea, utapeleka kwa polisi, watachapa. Akitoka huko unapata ndio wanapata hey, mtoto amekuja na amekata baba yake, amekata mama yake, ameua wenzake, yani kwa sababu ile msingi alianzia ni tofauti sana. Wacha tu ujaribu kama we mzazi, at least hata kama itafika mahali ikatae, at least we mwenyewe umefanya part yako, hata Mungu mwenyewe anajua ulifanya. Lakini isikue tumeachilia watoto kutoka chini, alafu wakifika juu tunaanza kulalamika, unasema hata huyu mtoto sijui amefanya nini, eh? Huyu mtoto sijui amenishinda. Kwa sababu ya nini? Mi nakumbuka kuna video ingine hapa nimewatch juzi tu, nikapata kuna mama alikuwa mtoto wake kijana ameuliwa, na alikuwa anasema asanti sana, amefanya vizuri kuuliwa, na mkatazanga asikii. I feel bad kama mzazi because huyo mtoto aliachiliwa kutoka kitambo. Na feel uchungu kama mama unaongea hivyo na ni mtoto wako, unasema amefanya vizuri kuuliwa. Unaona, kwa sababu ya nini? Kuna msingi because alikuwa ameelezana akasema, unajua kuna wakati tu alikujanga tu na masimu na unamuuliza, hiyo wakati ndio ungekuwa unajua reaction, kwa sababu hiyo wizi alianza kikuwa mdogo sana. So hapo ndio ulianza reaction, useme hizi masimu zinatoka wapi, ufuatilie ujue, unampeleka kwa polisi ujue hizi masimu zimetoka wapi, lakini wewe ulimwachilia. Mwishowe sasa hii wameua, unasema hata umefanya vizuri. So tusifanye hivyo kama mzazi, hata Mungu naye atatulaumu aseme mbona unafanya hivyo? Mzazi wako, mtoto wako auliwe tena useme amefanya vizuri. I feel so bad. Na ninasema kwa njia kama hiyo, kama wazazi sisi wenyewe pia tunakosea mahali fulani. So guys, ninaomba tu kwa hii video kama umewatch, yeah, make sure unaambia mwenzako, unasaidia mwenzako, usaidie watoto wako, alafu tujue jinsi ya kulea watoto, kwa sababu sasa generation yenye wako ni tofauti sana na venye sisi tulikuwa. Sisi kwetu hatukuanga na simu, saa hizi hao wako na masimu kubwa kubwa, wako na TV. Mi TV nimeiona nikiwa huku Nairobi. So unapata hizo ndio challenges tunapata kama wazazi, lakini cha muhimu pia wewe ushukuru Mungu, omba Mungu akusaidie sana, watoto waweke kwa maombi. Alafu jamani, mtoto wako mtengeneze akiwa mwaka 1, usiaje apande alafu uanze kusema huyu mtoto ni sumbua. No, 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 hapana. So guys, siwezi endelea sana. Any question mtu anasaniuliza.
Pia hapo chini anaweza niuliza any question ama unataka kufanya nini, tunaweza kuwa tunaongea, naweza kupea namba yangu pia nakuanga advisor kidogo pia, kwa sababu mimi nimekaa na hao watoto wengi, kwa sababu kuna mtu ataniuliza, "Irene, mtoto wangu ni 3 years ananisumbua, anafanya nini, anajichapia chakula, nifanye nini?" So tutakuwa tunajua venye tunasuluhisha. Guys, thank you so much. Remember to subscribe.